Karibu katika mfululizo wa riwaya hii ya kusisimua Mpango Haramu, iliyotungwa naye Gwamaka Mwamasage Maestro na kusimuliwa nami Hussein Omary Molito. Na hii ni sehemu ya 14. Baada ya Kidevu kuandikwa maelezo ili kuachana madai yake dhidi ya wale vijana, akili ya kishetani sasa ikashika hatamu. Kama ameshindwa mwangani, vita alihamisha gizani, ili mradi tu mzigo wake wa madawa ya kulevya wenye thamani kubwa upatikane. Aliamua kuihamishia vita vyake mtaani, ambapo huko ndipo mtabe haswa. Kaka, twende tukamuone Eliabu hospitali, Kidevu akamwambia Kaka Zungu wakipanda ndani ya gari. Safari hii walikuja na gari moja tu ya Kidevu. Hilo ndilo jambo hakutaka Kaka Zungu. Mpango wake ulikuwa kubaki maeneo ya kituo mpaka Jefu atakapoachiwa, ili amdake juu juu na kupanga naye mipango itakayotimiza adhima yake. Ngoja kwanza Kidevu, kwani mimi nahusika nini na hii mizunguko yako? Naona tu mara huku mara kule, nimechoka, acha nifanye mambo yangu mengine. Natakiwa kuondoka nchini wakati wowote. Mke wangu ni mjamzito, ni lazima niwe naye karibu kwa sasa. Wewe ni mtu muhimu sana katika hili, nitakuwa mwehu kukuacha uende zako. Kwa jibu la Kidevu, Kaka Zungu akakumbuka alishaambiwa kwamba baada ya vita hii pana kuna vita nyingine. Bila shaka ni vita itakayomhusu kwa kiasi kikubwa. Hivyo utakuwa ni uhayawani kuendelea kuambatana na mtu anayempangia vita. Ulikuwa ndo wakati wa kuachana naye taratibu sasa hivi akiwa bado hana utulivu. Sikiliza Kidevu, utanihitaji patakapokuwa na ulazima wa uwepo wangu. Sikunizungusha kama tiara. Kaka Zungu akashuka na kujiondoa eneo hilo taratibu bila kujali. Ha! Kaka Zungu amekuwa kijana mpuuzi sana siku hizi. Ondoa gari, lakini muda si mrefu nitamfurahisha. Nimemlea mwenyewe, hawezi kunizidi kete. Dereva akapokea amri na kuondosha gari kwa kasi kuelekea hospitali. Gari ikiwa katika mwendo, Kidevu akachukua simu yake kiganjani na kuipiga. Na kusikia tajiri wangu, ilipokelewa upande wa pili. Zungu analeta ujuaje? Kidevu akaongea. Naomba maelekezo mkuu. Upande wa pili ukajibu kuonyesha utayari kupokea amri yoyote. Tunatakiwa kuhakikisha anarudi mwenyewe mikononi mwetu na anasujudu. Kidevu akaelekeza kijeuri, utafikiri yeye ndio mwamuzi wa mwisho wa maisha ya watu hapa duniani. Unapendekezaje mkuu? Najua unaelewa jibu wako, chagua moja kati ya zile mbinu zako. Hilo limekwisha, akajibu upande wa pili, halafu simu ikakatwa. Hapo hapo Kidevu akapiga simu kwenda namba nyingine, lakini haikupokelewa. Akavuta msonyo wa kukereka na hali hiyo. Alizipiga namba za mganga mkuu, hazikuwa na majibu ya kumfurahisha. Alitaka afike ofisini kwake kwanza watete jambo kabla ya kuelekea wodini. Akapiga moyo kwenda hivyo hivyo kwa kuwa tayari safari alishaianza. Mwendo wa dakika 45 gari ilegeshwa nje ya uzio wa hospitali na Kidevu akashuka mbio mbio, akiwacha walinzi wake na dereva ndani ya gari. Moja kwa moja akajielekeza ofisini kwa mganga mkuu ambapo hakumkuta. Mlango ulifungwa. Akabaki amezubaa nje ya ofisi ile akiomba Mungu uwe muujiza mganga mkuu ambaye alifahamiana naye ajitokeze. Mara akamwona dada mmoja aliyevalia beji iliyoandikwa niulize mimi. Dada samani, habari yako? Nzuri kaka, naomba nikusaidie. Nina shida na mganga mkuu. Mganga mkuu ana kikao na watumishi wote. Akajibu ile dada. Kikao kinaisha saa ngapi? Kwani sasa ni saa ngapi? Akasema yule dada akitazama saa yake. Lakini kabla hajajibu, mganga mkuu akaonekana kwa mbali akijongea kuelekea wao ambapo ndio ofisini kwake. Huyu anakuja, asante dada, Kidevu akasema mara baada ya kumwona mganga mkuu. Hakusubiri, akamfuata huko huko atokapo. Oh, Kidevu, habari yako bwana? Nimeona simu yako, ni bahati mbaya nilikuwa na kikao sikuipokea. Mganga akazungumza wakipeana mikono. Nimeambiwa kaka, tusipoteze muda. Nduguyo nakabiliana na changamoto.
Nilisikia katika taarifa ya habari ya ofisi yako imevamiwa. Ni hilo? Walizungumza wakitembea kuelekea ofisini kwake. Linahusiana na hilo, lakini changamoto yake ni ndogo tu. Changamoto gani unakumbana nayo ndugu yangu? Akasema mganga mkuu akiketi katika kiti chake nyuma ya meza, ambapo kile kilichokuwa mbele aliketi Kidevu. Wewe tunafahamiana, tumeshafanya mambo mengi pamoja, sina haja kukuficha, akasema Kidevu, naye akajiweka sawa kitini. Hapo akamsimulia mganga mkuu kila kitu tangu mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo unataka nikusaidie nini mzee? Mganga mkuu akamuuliza. Ninachotaka hapa ni mzigo wangu pekee. Anayeweza kutueleza kila kitu ni huyu kijana aliyelazwa hapa. Najua iwapo wametumwa na kama hawajatumwa basi walipanga kuficha wapi mzigo. Kidevu akajieleza. Lakini unaelewa sisi weledi katika kuhoji. Hiyo ni taaluma kipolisi zaidi. Najua, lakini tujaribu kumhoji, anaweza kusema kitu. Kidevu akasisitiza hitaji lake. Sikiliza, njia rahisi ni kumchoma sindano ya nusu kaputi. Mara nyingi wanapozinduka huwa hawana fahamu zao sawa sawa, na hapo ndiyo muda mwafaka kumhoji, atasema kila kitu. Mganga akapendekeza. Kidevu akakubaliana na hilo pendekezo, akanyoosha mkono wake kumshukuru mganga mkuu, na viganja vilipokutanishwa katikati palikuwa na noti kadhaa za shilingi 10,000. Mganga akazipokea na kuzitia mfukoni. Hatujawahi kufeli kaka, na kuamini. Kidevu akabwabwaja kwa furaha ya ushindi. Hilo dogo, twende wodini nikawape vijana maelekezo, maana sina muda wa kupoteza hapa. Nina kikao kifupi na mkuu wa wilaya, akasema mganga mkuu akiinuka katika kiti chake. Kidevu vivyo hivyo akainuka kumfuata mganga mkuu. Amani ilianza kutawala nafsi yake. Aliona changamoto yake inakwenda kupata majibu muda mfupi ujao. Walitembea chap chap katika korido za hospitali wakielekea wodini alikolazwa Eli. Ilikuwa inaelekea majira ya saa 6 mchana ambapo karibu watu wangeanza kuja kuwaona wagonjwa wao. Hivyo ili kuzungumza kwa utulivu ilikuwa lazima wazungumze mapema kabla ya muda wa kutazama wagonjwa. Walipofikia wodi walipitiliza moja kwa moja mpaka katika chumba cha daktari wa zamu. Shikamoo mzee, daktari aliyekuwa zamu alimsalimia mkuu wake mara walipoingia tu. Marhaba, kazi na kwendaje? Njema kabisa, daktari akajibu. Kuna mgonjwa wa huyu bwana anaitwa Eliabu, mganga mkuu akasema. Ndiyo yupo. Sasa yule kijana alikuwa mfanyakazi wa huyu bwana, ameiba kwa tajiri yake na kutaka kutoroka, ndipo alipopigwa risasi katika zile purukushani. Lakini haifahamiki pesa alizokuiba amezificha wapi. Tunataka aseme. Akazungumza mganga mkuu bila kituo, kisha akampa ile mbinu ambayo wamekubaliana. Kufikia hapo, ile daktari kijana, kengele ya tahadhari ikalia akilini mwake. Anakumbuka mara ya kwanza alikuja mtu msumbufu ambaye hakujitambulisha akidai anataka kumuona mgonjwa huyu. Alipoambiwa asubiri hakurudi tena. Mara nyingine akaja afisa wa polisi aliandika maelezo, na sasa anakuja mtu mwingine. Yule mtu wa kwanza na afisa wa polisi wote walisema huyu kijana anatuhumiwa kwa ujambazi, lakini huyu wa sasa anasema alikuwa mfanyakazi katika ofisi yake kwa kazi ndogo ndogo. Ubaya zaidi, inaonekana inataka kutumika mbinu chafu kumtaka aseme wanachotaka kusikia. Kwa nini kama swala liko polisi wasiache limalizike huko? Mkuu, kumchoma hiyo sindano sio tatizo, lakini ni maelezo gani mnayataka? Maana tayari alishakuja afisa wa polisi akachukua maelezo yake. Hii kauli kutoka kwa daktari ilimnyong'onyeza Kidevu, akajiegemeza katika kitanda kimojawapo kilichokuwa kitupu humo ndani. Hakufahamu kama tayari polisi wana maelezo ya Eliabu ambayo hakutaka yafahamike tangu awali. Maelezo aliyogoma kumpatia Afande Kazaura yamerudi kule kule. Amemwoji kuhusu nini? Kidevu akajikuta anauliza kwa pupa. Sikusikia walizungumza nini, nilitoka. Daktari akajibu. Akaguna, ile furaha ikayeyuka, hatari ikawa dhahiri sasa. Mahabusu wote waliokamatwa usiku uliopita kwa makosa ya uzurulaji walipelekwa mahakamani isipokuwa vijana watatu ambao ni Jefu, Kijeba na Habiba. Ilikuwa Kijeba na Habiba pia wapelekwe mahakamani, lakini Jefu aliomba wasipelekwe huko kwa kuwa hawakuwa wazurulaji, bali walikamatwa pamoja nao kwa kile alichokiita hila za Kijeba. Mkuu wa kituo hakuwa na hiana, akamkubalia kwa kuwa mlalamikaji hakuwa na nia tena kuendelea na shauri.
Lakini wangeachiwa kwa sharti la kufanya shughuli ndogo ndogo za kituoni hapo, kisha waondoke zao. Haikuwa shida kwao, wao walihitaji uhuru wao tu. Waliona ushindi ukidhihirika dhahiri mbele yao muda punde tu. Kwa bahati pale kituoni kuna ujenzi ulikuwa ukiendelea wa nyumba za polisi, hivyo walitakiwa kusaidia shughuli za pale mpaka jioni, kisha wangeachiwa. Wakaendelea na kazi. Ghafla wakamuona kwa mbali Kaka Zungu akiongea na askari aliyekuwa anawasimamia. Mashaka yakawavaa, woga ukawatawala kuona huyu bwana bado anawafuatilia. Kwa dakika kadhaa wakafuatilia kinachoendelea kati ya Kaka Zungu na askari. Baada ya mazungumzo mafupi, askari akakabidhiwa kifurushi kidogo, halafu Zungu akaondoka. Askari akawafuata na kile kifurushi mpaka walipo. Kuna mtu amejitambulisha kama kaka yenu, ameniagiza niwape chakula hiki. Amesema yeye yuko katika baa moja mtaa wa pili kutoka hapa, anawasubiri nyinyi. Anasema mkiruhusiwa hapa piteni pale, akasema askari yule. Hawakutia neno, wakapokea mfuko ule uliodaiwa kuwa na chakula, maana hata hivyo njaa iliwakoroga vilivyo. Hawakupata kutia chochote tumboni kwa masaa mengi. Wakaitana na kutafuta mahali walipoona pangefaa kwa kula chakula chao. Palikuwa na jumba moja kuu lililotumika, wakaketi katika ngazi za nyumba hiyo na kufungua mfuko wenye chakula. Kutoka katika mfuko huo walipokelewa na harufu ya kuvutia iliyopenya katika pua zao na kwenda moja kwa moja kuiamsha minyoo ya njaa. Wakanawa na kuanza kufakamia msosi wa chipsi kwa mapande ya kuku. Baada ya mwendo wa kimya kimya kupisha zoezi la kuupa uhai mwili, hatimaye Kijeba akafungua mazungumzo. Anasema ni kaka yetu ama kaka yako? Amesema kaka yetu, akajibu Jefu akijipapatua sehemu ya pande la mnofu wa kuku. Vyovyote iwevyo, ni kweli ni kaka yetu? Hapana, siwezi kuwa na kaka anayeweza kunisababishia maswaibu ya namna hii. Kwa hiyo amedanganya. Kwa nini? Sioni nia njema kwake. Yeye na hao mashetani lengo lao moja. Kwa nini ageuke malaika ghafla? Tuna akili kuzidi wao. Safari hii akaingilia Haiba ambaye wakati wote hakuwa mzungumzaji. Mara zote asipotumia madawa ya kulevya huwa mkimya na mnyonge sana. Baada ya mazungumzo mafupi, wakaendelea kula mpaka waliposhiba na kushushia na maji ya matunda walioambatanishiwa, kisha wakaendelea na kazi waliopewa na mkuu wa kituo. Shughuli ilikuwa pevu mpaka mshale wa saa ulipogota saa 9 alasiri, ndo shughuli ilihairishwa rasmi. Ni kwa sababu hiyo kazi walifanya kwa kushirikiana na wafungwa ambao kwa utaratibu muda huo walipaswa kuwa ndani ya kuta za gereza. Maana yake ilikuwa ahueni kwa hawa vijana watatu. Wakafungasha kila kilichokuwa chao. Wakati wafungwa wakikwea ndinga kuelekea malaloni, wao watatu wakakabidhiwa kwa mkuu wa kituo ambaye aliwapa nasaha fupi juu ya mwenendo mwema wa maisha katika jamii, kisha akawaruhusu kienyeji tu waondoke zao. Wakamshukuru na kuondoka zao. Walipotoka ofisini kwa mkuu wa kituo, ghafla Kijeba akasita. Jefu, vaa sweta langu, akaongea Kijeba akivua sweta lake na kumkabidhi Jefu. Jefu akalipokea na kulivaa. Kijeba akabaki na fulana aliyovalia kwa ndani. Wakaondoka zao. Kijeba akatangulia kwa mita takriban 100. Mtu mwingine asingefahamu kama wako safari moja. Nyuma wakabaki Jefu na Habiba. Jefu akafunika kofia ya sweta kichwani. Wakatembea taratibu bila wasiwasi wowote. Wakapita njia ile ile ambayo Kaka Zungu alisema angewasubiri. Wao walimuona, yeye hakuwaona. Hao wakakitoa. Huku nyuma masaa yalizidi kusonga. Kila mara Kaka Zungu alitazama saa yake na kuendelea kujipa matumaini. Hakumuona Jefu wala mfanoe. Wakati akitafakari, mara akaona gari ya polisi ikiwa na wafungwa ikielekea gerezani. Hakujua kama ndio walikuwa wakifanya kazi na kina Jefu ama hawa ni genge linalotoka kwingineko. Bado hakukata tamaa, akazidi kusubiri. Ilishatimu saa 11 kasorobo. Subira ikamshinda, maana haikuwa hali ya kawaida. Akaonelea ni vyema akawatazame huko huko ikiwa bado wapo ama la. Akajiondoa mkuku mkuku kuelekea kituoni. Kabla hajalikabili lango la chumba cha mashtaka, akakutana na yule askari aliyempa maagizo ampelekee Jefu. Kamanda, habari za muda? Akamsabahi. Njema mkuu, karibu. Nimesubiri mpaka nimechoka, imebidi niwafuate.
Kwani hujaonana nao? Mbona tangu saa 9 wameruhusiwa? Akajibu yule askari ambaye naye alikuwa anajiondoa kituoni kuelekea nyumbani kupumzika. Zungu akachanganyikiwa. Ubaya ni kwamba hana tena mawasiliano na Jefu, hajui atampata wapi. Naam, tuweke kituo sehemu ya 14. Yapi yataendelea sehemu ya 15? Riwaya hii ya kusisimua Mpango Haramu iliyotungwa naye Gwamaka Mwamasage Maestro na kusimuliwa nami Hussein Omary Molito. Nikutakie ufuatiliaji mwema.